Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Ninakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ni sehemu ya pili ya somo letu linalokwenda kwa kichwa kuzivunja kazi za Ibilisi. Ni somo ambalo ndani yake tunatazama kwa ukubwa nini maana ya kuzaliwa kwa Yesu, na kwenye kipindi kimetangulia tuliweka maana ya kuzaliwa, tukaweka mambo mawili kujibu hilo swali, lakini tukaweka jambo lingine kwamba mwili wako unazaliwa lakini wewe unadhihirishwa. Tukatazama namna ambavyo Yohana Mbatizaji alizaliwa na Zekaria, lakini Eliya ndani ya Yohana Mbatizaji alidhihirishwa. Aliyezaliwa alikuwa anaitwa Yohana, aliyedhihirishwa alikuwa anaitwa Eliya. Na Yesu ni hivyo hivyo, aliyedhihirishwa amezaliwa na Mariamu, aliyefunuliwa hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wake, maana yeye ni neno. Jambo la tatu, wazazi wako wanamiliki mwili wako, lakini Mungu anakumiliki wewe. Wewe unazaliwa na baba yako na mama yako, lakini ndani yako wewe ulivyo hauzaliwi wala haufi, kwa sababu roho inakaa kwenye milele. Mwili ndo unakaa kwenye muda, kuzaliwa na kufa, lakini roho ya mtu inakaa kusiko na muda, haifi wala haizaliwi, ila inawekwa kwenye mwili uliozaliwa na pia inaondolewa kwenye mwili uliokufa. Kwenye hili jambo la tatu tukasema ndio maana wewe unafanana na baba yako, lakini ni mfano wa Mungu. Kwa hiyo ndani yako wewe ni mfano wa Mungu, lakini mwili wako ni wa baba yako na mama yako. Kwa hiyo utafanana na wao, lakini wewe sio wao, wala wewe hujatokana na wao. Wewe ni wa Mungu. Ndivyo vile ambavyo Biblia inazungumza kwenye Yeremia. Lakini jambo la nne ilikuwa ni msingi wa vita vya kiroho ni uzao. Unaona Mungu akitoa tangazo hilo kwa shetani mara baada ya kusababisha alichosababisha kule Edeni. Anamwambia, nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, kati ya uzao wako na uzao wake. Jambo la tano lilikuwa usisherekee Christmas, bali sherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Tukaelezea namna ambavyo Christmas ni jambo la kibinadamu la kupangwa kwa ajili tu ya kuenzi na kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu. Lakini nikakuonyesha pia mambo kadhaa kuhusu siku. Siku kwamba ile kwamba siku imepangwa inaweza kubeba kitu ambacho si cha Mungu ndani. Nikakusomea ile mistari ya Waefeso 6:13-12 ambako ndani yake unapata ili uweze kushindana siku ya uovu. Siku ya uovu. Kwa hiyo tunavaa silaha zote za Mungu ili tuweze kushindana siku ya uovu. Oh, kumbe kuna siku ya uovu. Kwa hiyo kama siku imepangwa inawezekana ikabeba na uovu ndani. Nikakuonyesha mifano miwili ya maandiko mawili ambayo ndani ya Biblia yanataja birthday za watu wawili tofauti. Birthday ya Farao ilivyoondoka na kichwa cha mwokaji, lakini pia birthday ya Herode ilivyoondoka na kichwa cha Yohana. Kwa hiyo kwa upande mwingine ilikuwa ni birthday, wao hawakupanga kumuua Yohana, lakini shetani alipitisha hila ndani yake. Hiyo ndo ikawa sehemu yetu ya kwanza. Sehemu ya pili, somo ikiwa ni kuzivunja kazi za Ibilisi. Jambo la kwanza ambalo natamani ulione hapa ni kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi. Ukisoma kwenye ile Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8, utaona Biblia ikisema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa maneno mengine, huu mstari wa 8 unaweza ukosomeka kwa kusudi hili mwana wa Mungu alikuja duniani ili azivunje kazi za Ibilisi, ama kwa kusudi hili mwana wa Mungu alizaliwa, aliingia kwenye muda, aliingia kwenye muda, maana yeye ni neno, hana mwanzo wala hana mwisho, ila ndani yake ndiko kuna mwanzo na ndani yake ndiko kuna mwisho.
Kwa hiyo aliingia kwenye muda wa kwetu ambao tunasoma kwenye maandiko, kila jambo lina wakati wake chini ya mbingu. Yesu akaingia ndani ya muda ili aweze kupata alichokitafuta, lakini lengo mojawapo alilofanya huo utaratibu utumike ilikuwa ni ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Sasa nataka tutazame kazi za Ibilisi kutokea mwanzoni. Jambo moja kubwa ambalo shetani analifanya ama Ibilisi kama Biblia inavyomtaja, yuko kinyume na mpango wa Mungu juu ya mwanadamu na dunia. Shetani ama Ibilisi yuko kinyume na mpango wa Mungu juu ya mwanadamu na dunia. Kulikuwa na vita mbinguni, shetani unaona akishindwa, lakini baadaye anatupwa duniani yule shetani aliyeshindwa, na huko ndiko ambako anaanza kutafuta mpango wa Mungu juu ya mwanadamu kuudhoofisha, na mpango wa Mungu juu ya mwanadamu na dunia kuudhoofisha. Kwa nini mwanadamu aliwekwa duniani? Kwa nini mwanadamu alipewa dunia? Hicho ni kitu ambacho shetani anapambana nacho kila wakati, kila saa. Baadhi ya watu wanaosoma maandiko na wanaotafiti maandiko wanasema ile vita iliyofanyika kule mbinguni ya kumtoa shetani mbinguni ilifanyika kabla Mungu hajawa na wazo la kuumba dunia na nchi, dunia na mbingu. Ile vita ilikuwa kabla Mungu hajawaza kuumba mbingu na dunia. Ndio maana unaona pale mwanzoni alipoumba mbingu na dunia anataja hali ya dunia ilivyokuwa. Yeye hakuumba giza, yeye hakuumba utupu, yeye hakuumba ukiwa, lakini Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Alipoumba mbingu na nchi, unaona nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Okay, hii giza na utupu na ukiwa vinaonyesha kwamba kulikuwa na kitu kimetokea kabla Mungu hajaanza kufanya uumbaji wake. Kabla Mungu hajaanza kufanya uumbaji wake. Na hilo jambo ni lile ambalo linaonekana kwenye kile kitabu cha Ufunuo la ile vita iliyokuwa mbinguni kati ya Mikaeli na yule joka, na baada ya kushindwa mbinguni akatupwa nje. Lakini Ufunuo inaongeza na kitu kingine ambacho sasa ni current, kwamba ametupwa chini mshtaki wetu, na wale wanadamu walioko kule wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Sasa tutazame hili jambo vizuri. Kwa mtazamo huu kwamba shetani alitolewa mbinguni kabla Mungu hajawa na idea ya kuumba mbingu na nchi na wanadamu kama alivyotengeneza, kama Biblia inavyotuonesha kwenye Mwanzo 1, maana yake ulikuwa ni mpango uliokuja baada ya shetani kufanya alichofanya kule mbinguni. Kwa hiyo mwanadamu na dunia na kila kitu ambacho Mungu aliumba, aliumba kuziba pengo ambalo shetani aliliacha kule mbinguni. Akaamua kutengeneza kiumbe kingine chenye mfumo mwingine, kwa sababu mfumo wa mwanadamu ni dunia. Vyote vinavyoonekana viko chini ya mwanadamu, kwa sababu viliumbwa siku sita, na unaona siku ya sita akimfanya mtu kama mtawala juu ya vyote alivyovifanya. Kwa hiyo dunia ilitengenezwa kama utaratibu mwingine wa maisha, kama kiumbe kingine ambacho chini yake pia kiliwekewa jeshi lake lililokuwa chini yake, ambalo ndilo dunia kwa ujumla na mifumo yote iliyokuwa. Kwa hiyo shetani ama Ibilisi akaanza kutengeneza namna ambavyo ataushinda pia uumbaji huu mpya wa Mungu, maana ameshindwa mbinguni, sasa akaenda kupambana na Mungu kwenye kazi zake alizozifanya. Amefanya kazi ya kuumba dunia na vitu vyote vilivyokuwemo na mwanadamu akamweka juu yake. Shetani akagundua kwamba Mungu mbinguni ameshanishinda, nimeshashindwa vita kule juu, lakini huyu mwanadamu aliyemuumba naweza nikafanya jambo ambalo linaweza likazuia lile lengo la Mungu kutimia juu ya huyu mwanadamu aliyemuumba.
Ndipo unaona sasa akienda bustanini Edeni na kufanya mambo yote aliyoyafanya, ishu ilikuwa ni kushindana na mwanadamu, kwa sababu huyu mwanadamu alikuwa amechukua heshima na sifa za shetani ndani ya moyo wa Mungu. Hakukuwa tena na nafasi yake kule mbinguni. Ukitazama ile Ufunuo 12 ndivyo inavyosema, maana alipotupwa nje yule joka na malaika zake, Biblia inaongeza kusema wala mahali pao hapakuonekana kabisa. Kwa hiyo hakukuwa na namna ambayo mbinguni watakuja kumsamehe shetani kwa alichofanya, wamrudishe tena, kwa sababu mahali pake pia palishaondolewa zamani. Kwa hiyo unaona shetani akiwa na wivu na hiki kiumbe kipya kilichotengenezwa, akiwa na wivu na huyu mwana na huu uumbaji mpya wa Mungu ambao Mungu aliufurahia zaidi kuliko ile nafasi ambayo yeye alikuwa nayo. Ile wivu na ile kuhakikisha kwamba hili wazo la Mungu haufanikiwi, kwa sababu sasa yeye yuko kinyume cha mipango yote na wanadamu, cha mipango yote ya Mungu juu ya wanadamu na dunia. Ndiyo maana Biblia inaandika kwamba mbingu ni kwa ajili ya Mungu, lakini dunia amewapa wanadamu, ndivyo alivyoumba. Kwa hiyo kwa sababu shetani yukogo kinyume siku zote na mpango wa Mungu na makusudi ya Mungu na malengo ya Mungu na mipango ya Mungu, ndio unaona akienda na kumdanganya mwanadamu mpaka mwanadamu kuruhusu dhambi kuingia ulimwenguni. Na dhambi ilipoingia ndipo ambapo shetani anapata uhalali wa kuwa Mungu wa dunia hii. Jambo ambalo nataka nikuonyeshe hapa ni kwamba mwanadamu sio tu kitu kama kiumbe hai kama viumbe vingine, lakini mwanadamu ni kanuni ama ni formula, ni kanuni. Hakuna kitu chochote cha ulimwengu wa roho kitaonekana huku kwenye ulimwengu wa wanadamu mpaka wamekuja kwenye mwili, kwa sababu mwanadamu ama ubinadamu ama ulimwengu wa mwili ni swala la kanuni, ni swala la kanuni. Mwanadamu ni formula ambayo hata Mungu akitaka kuja kwa wanadamu anatakiwa achukue mwili. Ndipo unaona mwanae neno akafanyika mwili, nasi tukauona utukufu wake. Yesu alikuwa ni formula ya pili kureplace ile formula ya kwanza ambayo kwa ule uongo aliofanya shetani kule bustanini akawa ameelewa formula ilivyo. Kwa hiyo kwa sababu ameelewa formula ilivyo, ndio maana akachukua kiti cha Adamu cha kuwa Mungu wa dunia, kwa sababu ilikuwa ni formula, kanuni ni kwamba yoyote anayemaster hiyo formula anakuwa kwenye nafasi sawa sawa na ya Adamu. Ndio maana akaletwa Yesu, Adamu wa pili, formula nyingine. Mungu akatengeneza kanuni nyingine, akatengeneza kanuni nyingine ambayo kwa hiyo sasa inamtoa knockout kabisa shetani. Ndio maana wana wa Mungu wanashinda ulimwengu, wana wa Mungu wanashinda kazi za shetani, wana wa Mungu kwa sababu sasa ni formula nyingine. Ukiacha ile formula ya kwanza ambayo ilishindwa, Mungu alipotengeneza mtu Adamu wa kwanza, ilikuwa ni formula ambayo mtu yoyote anaweza kuchukua nafasi hiyo. Ndio maana shetani kwa uongo wake anachukua nafasi hiyo, na alifanikiwa kuchukua, akawa kwenye nafasi ya Adamu, kwa sababu Adamu hakuwa tu mtu. Adamu ilikuwa ni jina la nafasi, lilikuwa ni jina la kanuni ambayo yoyote anayekaa hapo kwenye hiyo kanuni, yoyote anayechakachua hiyo kanuni anakuwa na mamlaka ya kumodify hiyo kanuni, na kwa sababu hiyo kuleta mtindo wa maisha ambayo kwetu sasa ndo unaitwa mauti. Mauti ilikuwa ni modification ya kanuni ya Mungu. Kwa hiyo baada ya dhambi kuingia, shetani alikuwa amepata nguvu ndani ya formula ambayo inaitwa Adamu. Na ndiyo maana kwa mtu mmoja dhambi iliingia, na ilipoingia mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, kwa sababu kwa Musa ilitengenezwa formula nyingine, ilitengenezwa kanuni nyingine ambayo kwamba sasa Agano la Kale ndilo linakaa juu ya hiyo kanuni, na ndio maana haisemi mauti ilitawala toka Adamu mpaka Yesu, kwa sababu sisi tunajua Yesu alipozaliwa ndiye aliyekuwa na nguvu za kushinda mauti kabisa. Lakini Biblia inaandika Mauti ilitawala toka Adamu mpaka Musa, kwa sababu kwa Musa ndiko ambako kanuni nyingine ilipatikana ambayo sasa ilikuwa na nguvu za kushughulika angalau kwa kiasi kidogo na ile dhambi iliyokuwa imefanyika Edeni. Kwa hiyo dhambi ilipoingia, shetani alifanya modification kwenye ile kanuni ya Mungu aliyokuwa ameiumba, yani mwanadamu. Na ndio maana unaona aliongeza yale mambo matatu ambayo alienda nayo kwa Yesu akimjaribu akisema, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe hili liwe mkate. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini, maana atakuagizia malaika wa kudake. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, nitakupa vitu vyote hivi na fahari zote hizi ukinisujudia, kwa sababu mimi ndio na own hivi vitu, mimi ndio mmiliki wa hivi vitu. Kwa hiyo hii ilikuwa ni modification kwenye kanuni ya Mungu ambayo aliiweka. Kanuni ya Mungu Yesu anatutajia pale kwamba alitengeneza mtu asiishi kwa mkate tu, lakini kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu pia. Kwa hiyo kwenye kanuni aliyotengeneza shetani kulikuwa na modification kwamba mtu anaweza kuishi kwa mkate tu. Kwa hiyo unaona kazi ya shetani ilivyo. Alipohack ile formula ya kwanza, Mungu anaamua kuleta formula ya pili kwa kumleta Adamu wa pili. Formula ni kama ile ile, lakini akawa amemodify naye kwa mtindo ambao shetani hawezi kuingia huko ndani tena. Kwa hiyo kazi ya shetani iko kinyume na kila kitu ambacho Mungu anapanga na kila kitu ambacho ni mpango wa Mungu juu ya mwanadamu. Anapotengeneza kitu chochote, uwe na uhakika anaongeza kitu kwenye formula ya Mungu, anaongeza kitu kwenye utaratibu wa Mungu. Kwa hiyo kazi za shetani ni mpangilio ama ni kanuni iliyobadilishwa. Kwa anajaribu kuingiza formula iliyochanganywa kidogo. Hiyo ndo kazi ya shetani. Anatengeneza kitu lakini kwa formula tofauti. Ukitazama haraka unaona kama jambo ni lile lile, lakini kwa kanuni isiyo yenyewe. Na ndio maana wanasema tunambona Mungu ni mmoja, Mungu ni yule yule, wote tunaabudu Mungu huyo huyo, lakini formula tunapishana. Ndipo pale ambapo dini zinatokea nyingi nyingi, kwa sababu msingi mkubwa wa dini ni formula. Mungu ni yule yule, watu wote wanaamini. Hata ukienda kwa watu ambao wanaabudu shetani pia watakwambia kuna Mungu mwingine, lakini wanaamini Mungu wa dunia hii ni shetani, huyo Mungu ni Mungu wa mahali pengine. Kwa hiyo tunaona kwenye shida iko kwenye formula. Ndio maana hata mtu anaenda kwa mganga, mganga anajua wao wanajua anaenda kwa mtu mwenye uwezo wa kuongea na miungu, wataamini kwamba ana uwezo wa kushughulika na mizimu ya ukoo. Ndicho kitu anachoamini, kwa sababu jambo ni kama ni lile lile, lakini kwenye formula iliyo tofauti, kwenye kanuni tofauti. Wanaweka kitu kisicho halali ndani ya mfumo ambao ni halali. Unaona wanaamini Mungu lakini hawawezi kumwamini Yesu. Kwa sababu gani? Yesu ni Mungu lakini ndani ya formula ya mwanadamu ambayo si watu wengi sana wanaweza kuamini. Na ndio maana unaona Yesu akisema na wale Mafarisayo, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Kwa sababu sasa ameachana na yule mwanadamu wa kwanza, amekuwa Mungu kwenye formula hii nyingine. Walikuwa wanaamini Mungu lakini hawaamini Mungu ndani ya formula ya Adamu wa pili, kitu ambacho ni makosa, kwa sababu sasa hii ni formula iliyokuwa ambayo Mungu ameimodify, ambayo sasa inamshinda shetani ambaye aliweza kuhack ile formula ya kwanza kwa kumpelekea Adamu utaratibu wa kula ambao Mungu hakuweka. Akajua hata kwa Yesu itakuwa ni hivyo hivyo, na ndio maana jambo lake la kwanza kupeleka kwa Yesu lilikuwa ni kumpelekea utaratibu wa kula. Vile vile alivyoenda kwa Adamu ndivyo alivyokuja kwa Adamu wa pili pia, akagundua huyu kwenye hili ameshinda, maana hiyo formula anaijua, kwa hiyo huyu ni tofauti. Akaongeza na la pili tena, akaenda kumpeleka hekaluni, kitu ambacho kama ungekuwa wewe sidhani kama ungetoka, maana ni hekaluni na una uhakika hekaluni ndiko Mungu yuko, maana Ndiko maskani ya Mungu kwa wakati huo. Maana ndio maana waliweka na pazia kwamba kuna patakatifu pa patakatifu ambako Mungu anakaa. Kwa akili zako zilivyo, ungepelekwa na shetani huko afu akakwambia jitupe chini, maana malaika wako hapa kukudaka, ungefanya kwa sababu sasa ungekuwa huko wewe unafanya kazi chini ya ile formula ya kwanza. Lakini Yesu ambaye ni Adamu wa pili, kwenye formula ya pili, unaona hata kanisani pia, hata hekaluni pia alikuwa anasema huku sasa Mungu hakai tena, Mungu hakai tena huku, kwa sababu ni kweli kabisa kwenye Adamu wa pili Roho Mtakatifu anakaa ndani kuwakilisha uwepo wa Mungu ndani ya mtu. Ndio maana unaona pale msalabani, Yesu akiwa msalabani, moja kati ya kitu kinatokea ni pazia kupasuka. Hiyo ni kuonyesha kwamba Mungu hakai tena hekaluni, hakai tena hekaluni. Ndio maana Yesu akasema nitalivunja hekalu hili na kulijenga kwa siku tatu, kwa siku tatu. Mafarisayo na wanafunzi wakasikia wakasema, unamaanisha nini? Kumbe alikuwa anazungumza habari za mtu mpya, formula mpya ambayo Mungu anakaa ndani. Kwa hiyo shetani alipokuwa anaenda, alikuwa anajaribu kutesti formula mpya ya Mungu kama anaweza kuingia ndani na kuimodify kama anavyotaka. Akagundua Adamu wa pili amekaza, maana formula yake. Na ndio maana shetani ameforge formula hata kwa Wakristo. Wanaabudu shetani ili wapate hela za kujenga kanisa, kazi za shetani. Wanaabudu shetani ili wapate pesa za kutoa sadaka, na wanatoa michango kweli kanisani, wanatoa sadaka sana, wanasaidia sana kazi ya Mungu, lakini wao, hiyo ni kazi ya shetani. Ameweka formula kama vile uko sawa, kama vile uko sawa. Na ndio maana yule mwanadamu wa kwanza baada ya kuruhusu dhambi kuingia, wanadamu waliona tu kama wako sawa. Kumbe ni mpango wa shetani kubadilisha msimamo wa maisha ya mwanadamu, mwenendo wa maisha ya mwanadamu. Wanatembea chini ya dhambi, lakini wanaona tu kama ni sawa. Na ndio maana Mungu akaamua kuwafutilia mbali kwenye ile Mwanzo 6, baada ya kuona wanadamu mawazo yao yamepotoka tu siku zote. Mungu anasema ninagairi kama nimemfanya mtu. Kwa sababu sasa mwanadamu ile formula ya kwanza imehalalisha dhambi kuwa ndani ya mfumo. Kuna vitu ambavyo wao wanaona wako sawa na Mungu analalamikia kwamba kuna shida, wao hawaoni kama kuna shida. Maana ni formula ambayo imeshachanganywa na uongo wa shetani ndani. Amesha modify, amekuletea mawe, amekwambia ni chakula, na we kwa sababu umeshindwa kujua unakula mawe badala ya kula chakula. Neno la Mungu liko pale, unaliweka pembeni. Lakini msingi mkubwa wa utendaji kazi wa shetani ni uongo. Ni uongo. Biblia kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5, hasa kuanzia mstari wa pili. Na waombeni msinisababishe kuwa mkali wakati nitakapokuja, maana nina hakika naweza kuwa mkali kwa wote wale wanaotudhania kwamba tunaishi kidunia. Kweli tunaishi duniani, lakini hatupigani vita kidunia, maana silaha tunazotumia katika vita vyetu si silaha za kibinadamu, za kidunia, ila ni nguvu ya Mungu yenye kuharibu ngome zote. Sasa cheki, tunaharibu hoja zote za uongo na kubomoa kila kizuizi cha majivuno kilichowekwa kupinga elimu ya Mungu. Tunaziteka fikra zote na kuzifanya zimtii Kristo. Kwa hiyo mwanzoni nilikwambia msingi wa vita vya kiroho ni uzao. Sasa nakwambia msingi wa utendaji kazi wa shetani ni uongo. Na ndio maana moja kati ya vitu ambavyo Mungu anafanya vinamfanya Mungu akupe silaha zake za zenye nguvu za kushinda ngome za shetani ni kushindana na hoja za uongo za shetani. Hoja za uongo za shetani. Kwa hiyo shetani anatumia uongo kwanza. Ukiona dhambi ujue uongo ulitangulia. Ukiona mahali kuna pepo linasumbua mtu ujue uongo ulitangulia. Ukiona mahali ufalme wa giza unasumbua kwenye mji, uwe na uhakika uongo ulitangulia kwanza. Kuna mtu aliambiwa kwa kuita mizimu unaleta ulinzi kwenye maisha yako, na hakuwa anajua kama analeta balaa.
Kuna uongo ulitangulia kufikiri kwamba akienda kwa mganga atapandishwa cheo, kumbe anaenda kumuua Abeli. My Lord, my God. Biblia inasema na ukifanya vyema hutapata kibali. Lakini uongo wa shetani unakwambia muue Abeli anayekuzibia ili wewe upate kibali ambacho Abeli anacho. Huo ni uongo wa shetani. Kwa Abeli anakufa kwa sababu ya uongo wa shetani kwa Kaini. Anamwambiaje? Anamwambia Abeli ndo anayekuzibia hicho kibali, kwa hiyo ni bora umuue Abeli ili upate kibali cha Abeli. Kwa Abeli anakufa, Abeli anakufa, Kaini akifikiri kwamba atapata kibali kwa kumuua. Ndivyo Biblia inavyosema. Hata Yesu aliwahi kusema watu wa aina hiyo, anasema jihadharini na watu watakaowapeleka kwenye mabaraza na wao watafikiri wanatoa ibada kwa Mungu kwa kuwaua nyinyi. Mwingine hajasikia kitu ninachosema. Yesu alipigwa na Mafarisayo na wakuu wa makuhani, na walikuwa wanasubiri thawabu kwa Mungu kwa sababu walikuwa wanashindana na mtu ambaye anapotosha Sabato. Walikuwa na vita na Yesu kwa sababu anaponya siku ya Sabato, kitu ambacho kilikuwa kinyume na sheria ya Musa. Kwa hiyo shetani aliwabana kwenye mapokeo ya dini na uongo ambao wameuchanganya hapo ndani, mpaka hawaoni kama kupona kwa mtu ni kitu cha maana sana. Yesu anawaambia, enyi wanafiki, kwani ni nani ambaye kama ng'ombe wake akiingia kwenye shimo atamuacha humo kwenye shimo mpaka Sabato ipite? Hey, mbona ng'ombe unawapeleka unawafungulia ng'ombe wako wakale? Sasa nina shida gani mimi ninayemfungulia huyu mwana wa Ibrahimu tatizo lililokuwa la muda mrefu siku ya Sabato? Unaona, walifikiri wanalinda Sabato, wanasubiri na thawabu kwa Mungu kwa kumuondoa Yesu anayevunja Sabato. Walikwambia wanataka kusafisha nyota yako na kumbe wanaiba ya kwako iliyo kubwa zaidi. Hey. Uongo wa shetani, huo ndo msingi wa utendaji kazi wake. Na ndo maana Mungu anapoachilia silaha zake, lengo lake ni tushindane na hoja za uongo za shetani. Tushindane na hoja za uongo za shetani zilizo kinyume na elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu. Wanakupa dhahabu, wanakunyang'anya mgodi. Hey. Unafikiri wamekufanyia jambo la maana, unaweza ukaenda kutoa na sadaka ya shukrani kanisani na dhahabu uliopewa, unasahau kwamba ungejua walichochukua wao. Wanakupa heshima, wanakunyang'anya kitu kilichofanya uwe na heshima. Baada ya muda heshima waliokupa inaisha. Na ndo maana miujiza ya shetani ina expire date, lakini ya Mungu haina. Hey. Shetani akikupa mume, baada ya muda atakuwa mwiba. Shetani akikutafutia mke, baada ya muda atakuwa mwiba. Shetani akikupa kazi, baada ya muda itakuwa mwiba. Shetani akikupa promotion, baada ya muda itakuwa mwiba. Shetani akikupa nafasi na kibali kwa watu, baada ya muda kitakuwa mwiba. Kwa sababu yeye ni muongo, anatumia formula kama ni ya Mungu, lakini kumbe ndani imechanganywa na mambo mengine. Utajiri unaotokana na Mungu hauji na kiburi ndani. Utajiri unaotokana na Mungu hauji na majivuno ndani. Shetani anakupa utajiri na anakuwekea na kiburi, ghafla unakuwa adui wa Mungu, maana anawapinga wenye kiburi, anawatafuta wanyenyekevu. Shetani anaweza kukutengenezea utaratibu ambao ukafikiri unakupeleka kwa Yesu kabisa, kumbe unakuweka mbali naye. Unaweza ukafikiri unakusogeza, kumbe unakutoa mbali kabisa. Unaweza ukafikiri anakupenda. Kwa hiyo ugomvi wa Yesu na Mafarisayo ulikuwa ni kwa sababu shetani alihack sheria ya Mungu tayari. Ndio maana mauti ilikuwa imeshakomeshwa na sheria ya Musa, lakini na yenyewe shetani alihack ndani yake. Unaona Biblia ikisema wanawafungia mlango wakati wao wenyewe hawaingii. Kazi za shetani msingi wake mkubwa ni uongo. Ukiona mtu anateswa na mashetani, ukiona mtu anahangaishwa na mizimu ya ukoo, imeanza na uongo. Kwanza ameaminishwa ipo na kumbe haipo. Shetani hana kitu anachomiliki kihalali, vyote alivyonavyo ameiba. Na ndio maana kwenye ile Yohana 10:10 inasema mwizi haji ili aibe, auwe na kuharibu.
Mwizi haji. Shetani ni mwizi. Hata dunia ambayo anasema yeye ni Mungu wa dunia, na yenyewe aliiba. Access juu ya dunia aliiba kwa Adamu. Kwa hiyo kazi za ibilisi zote zote ni kuiba vitu ambavyo havikuwa vya kwake, na ndio maana lazima atumie uongo kukutrick. Ni kama unampa mwenyewe. Mungu akija anasema lakini amekubali yeye mwenyewe. Mungu akija anasema ni kama lakini amekubali, amenipa yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe ndo aliyekubali kusaini huu mkataba. Lakini huyu mwanadamu sana ambiwa ale tunda, aliambiwa atafanana na Mungu. Uongo wa shetani. Alimwambia Mungu anajua siku mtakayokula mtafanana naye, ndio maana hataki mle. Lakini Mungu amesema mkila mtakufa, mkila mtakufa. Kwa hiyo shetani aliingiza uongo ili kuiba thamani ya mwanadamu ndani ya moyo wa Mungu. Shetani hana kitu chochote anachokimiliki, na ndio maana Yesu anasema namuona mkuu wa ulimwengu akija kwangu, lakini hana kitu kwangu, hana kitu kwangu, hana kitu kwangu. Maana hana kitu, hana kitu, hana kitu. Dunia yenyewe ilikuwa ya wanadamu Mungu alimweka Adamu kuwa Mungu wa dunia. Lakini shetani kwa uongo wake akapitisha na akapata access juu ya dunia ambayo akija leo mpaka kesho akija anasema ni ya kwake, wala hakubali hata kama Yesu alimpiga pale msalabani. Maana Yesu anasema nilimuona shetani akianguka kama umeme, ameshaanguka tayari, lakini kwa sababu ya uongo wake anakuja kwa watu na kuonekana kama bado ana nguvu, kama bado ni yeye yule aliyekuwa hapo jana, kama vile bado ni Mungu wa dunia hii, na kumbe ni uongo, ni uongo, hana anachomiliki. Yesu alipozaliwa aliharibu mfumo. Uzao ni formula, ni kanuni ama ni utaratibu. Kwa hiyo ilipoharibika, Mungu akatangaza utaratibu mwingine ama formula nyingine ya uzao. Kwenye ile Mwanzo 3:15 na 14, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Sasa cheki ule mstari wa 15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Uzao wake utakuponda kichwa na uzao wako utamponda huyo mwanamke kisigino. Kwa hiyo huu uzao unaotajwa hapa sio uzao tu mtu atakayezaliwa na mwanamke. Inazungumzia habari za utaratibu mpya wa kuzaliwa. Utaratibu mpya wa kuzaliwa, maana aliweka wa kwanza umeshaharibika. Hii formula haifanyi tena kazi. Watu wote wanaozaliwa wanazaliwa wakiwa chini ya kiwango ambacho nilitaka wazaliwe nacho. Miili yote inatengenezwa iko chini ya kiwango, haiwezi kuruhusu yule mtu aliye ndani kufanya kazi ndani ya huu mwili kwa kiwango kinachotakiwa, kwa sababu formula imeharibika. Mungu anatangaza formula nyingine ya uzao, utaratibu mwingine wa kuzaliwa. Ndio maana anasema nitaweka uadui kati ya uzao wako na uzao wake, utaratibu wako wa uzao na uzao wake na uzao wake. Lazima kuwe na, ndicho kitu kilichotokea. Uadui upo katikati ya utaratibu wa kuzaliwa, kwa sababu ule wa kwanza uliharibika, akatengeneza utaratibu mwingine wa kuzaliwa ambao sasa alianza kuutumia kidogo kidogo kwa watu wachache aliokuwa amewachagua. Lakini baada ya kuja Yesu kuzaliwa kwa utaratibu huo, Yesu alikuwa ni Adamu wa pili. Kwa hiyo vile ambavyo ule uzao wa kwanza uliharibika kupitia Adamu wa kwanza, utaratibu wa pili umetengenezwa kupitia Adamu wa pili, kwa sababu kutokea hapo sasa watu wote wanaozaliwa kwa utaratibu huo, watu wote wanaweza kuwa na utaratibu huo wa kuzaliwa ambao kwa Agano Jipya unaita kuzaliwa mara ya pili.
Kuzaliwa mara ya pili ni utaratibu mpya ambao Mungu aliusema kwenye hii Mwanzo 3:15 kwamba ataleta utaratibu mwingine wa kuzaliwa ambao kupitia huo shetani hatakuwa na nguvu tena juu ya uzao wa mwanamke kupitia uzao huo utakaozaliwa. Na ndio maana kila kilichozaliwa na Mungu ni kuzaliwa mara ya pili. Biblia inazungumza ni utaratibu mpya wa kuzaliwa ambao baada ya ule wa Adamu kuharibika, anatumia utaratibu huu wa pili wa kuzaliwa, wa pili wa kuzaliwa ambao kwa Agano Jipya unaitwa kuzaliwa mara ya pili. Utaratibu huu alianza kuutumia kwa Ibrahimu. Hakukuwa na namna Ibrahimu atazaa kwa utaratibu wa kawaida wa kuzaa mtoto atakayemtumia yeye. Alipotaka kuzaa kwa utaratibu wake wa kawaida ule ambao ulikuwa umeharibika, akaenda kuzaa, akazaa Ishmaeli. Lakini Mungu alikuwa amefunga tumbo la Sara makusudi kabisa, akisubiri hakuna namna Isaka atazaliwa mpaka Mungu yuko. Swala sio utasa, ni kwamba utaratibu wa sasa hivi, hii mbegu ya mwanadamu, huu uzao wa kibinadamu umeshaharibika. Kwa hiyo nikitaka kutumia mtu huku duniani, nikitaka kutumia huku mtu duniani, lazima azaliwe mimi nikiweko hapo. Lazima nikae mwenyewe langoni ili nichague na kusimamia kuhakikisha kinachozaliwa kinakuwa kitakatifu. Cheki, anaenda kwa Ibrahim, anafunga tumbo la Sara. Si kwamba Sara alikuwa tasa, ila Mungu alikuwa anasubiri. Hakuna namna mtoto atazaliwa kwa utaratibu wa kibinadamu, kwa sababu Biblia inasema kikawaida siku za kuzaa kwake Sara zilikuwa zimekoma. Alikuwa hawezi kupata tena mtoto kwa umri aliyokuwa nao. Kwa hiyo Mungu alikuwa anataka kutuambia situmii utaratibu huu ili nimshinde shetani. Na ndio maana unaona Isaka anapata kibali. Swala sio Isaka, swala ni utaratibu wa kuzaliwa wa Isaka. Ishmaeli alizaliwa ambavyo watu wanataka, lakini Isaka alizaliwa ambavyo Mungu anataka. Biblia inasema kilichozaliwa na mwili ni mwili, kilichozaliwa na roho ni roho. Wana wa Mungu wanazaliwa si tu wanavyotaka, si kwa mapenzi ya wanadamu, wanazaliwa anavyotaka Mungu, anavyotaka Mungu. Na ndicho alichoenda kufanya. Alikataa kutumia utaratibu wa kawaida wa Sara wa kuzaa, na ndio maana alinyamaza kimya kipindi chote, ijapokuwa ye mwenyewe ndo aliahidi kutumia uzao wa Ibrahim. Lakini unaona akimkaushia Sara kama vile hajasema kitu, amekaa kimya tu. Sara anamaliza mpaka miaka 90 hajapata mtoto. Amejaribu kuja na idea la kwamba ingia kwa mjakazi wangu Hajiri upate mwana huko ambaye Mungu atamtumia. Mungu anamkataa na wala akimsumbui, anakaa kimya tena miaka 13 mingine, mpaka alipokuja kukaa yeye mwenyewe alipotembelea nyumbani kwa Ibrahimu. Unaona mwakani majira kama haya nitakuja tena, naye Sara atapata mtoto. Sara atapata mtoto. Swala halikuwa muujiza wa Sara kuzaa, swala halikuwa tasa kuzaa, swala lilikuwa hazaliwi mtu ninayetaka kumtumia anavyotaka. Lazima mimi niweko kutengeneza utaratibu wote wa kuzaliwa kwake ili nipate kitu ambacho kina stahili kubeba cha kwangu. Unaona Yakobo pia anakutana na kesi ile ile. Anakutana na kesi ile ile. Raheli anafungwa tumbo lake kwa sababu hakuna namna Yusufu atazaliwa mpaka Mungu yuko mlangoni, la sivyo hawezi kuwa Yusufu, atazaliwa kwa utaratibu mwingine wa kawaida. Isaka naye analetewa mwanamke ambaye amefungwa tumbo lake, Rebeka. Manake Mungu amezuia, hakuna mtu atazaliwa kwa utaratibu wa kibinadamu. Na ndio maana unaona kuzaliwa Yakobo mpaka Isaka alipoomba kwa Mungu, ndipo Mungu akaenda kwenye tumbo la Rebeka akafungua. Manake nini? Ni utaratibu mpya wa kuzaliwa ambao hakuna kitu kinatoka mpaka Mungu yuko. Kwenye Agano Jipya kunaitwa kuzaliwa mara ya pili. Unaona Samsoni naye hivyo hivyo. Biblia unaona ikionyesha namna ambavyo Mungu alizuia.
Unaona namna ambavyo Mungu alizuia Samsoni hawezi kuzaliwa mpaka mimi niko. Unaona akienda kusema na mama mjamzito anatakiwa aweje saa ambayo Samsoni atakuwa tumboni. Asinywe pombe huyu mtoto, huyu mama asinywe pombe wakati Samsoni yuko tumboni, kwa sababu sasa ni Mungu yuko hapo anatengeneza kitu ndani ambacho hatumii utaratibu wa kwanza, maana ule wa kwanza umeharibika na dhambi. Kila kinachozaliwa chini ya dhambi kimeharibika. Kila kinachozaliwa chini ya dhambi kimeharibika. Mungu anatengeneza utaratibu mwingine, na ndio maana unaona wanapozaliwa watoto wa aina hii Mungu anakuwa hapo. Samueli hakuzaliwa mpaka mama yake ameenda kuweka nadhiri. Kwa sababu gani? Kilikuwa ni kitu ambacho lazima Mungu aweko mlangoni. Sasa Samueli anazaliwa, hawezi kuzaliwa kikawaida kawaida huyu, kwa sababu mfumo umeharibika. Na ndio maana hasemi na Adamu kuhusu habari za uzao, anasema na mwanamke. Kwa sababu gani? Mwanzoni utaratibu wa kuzaa ama uzao ulikuwa ni wa mwanaume. Utaratibu wa pili sio wa mwanaume. Mtu anazaliwa na Mungu kupitia mwanadamu mwanamke. Na ndio maana habari za kuzaliwa Yesu, utaratibu huo ndio uliofuatwa. Huoni Yusufu akienda kufanya kikao na Mungu, ama Mungu akienda nyumbani kwa Yusufu kusema Bwana, nataka nimlete Yesu duniani, nataka nitumie mkeo, unasemaje? Unaona akienda moja kwa moja kwa Mariamu. Haijalishi Yusufu anataka ama hataki, anapenda ama hapendi, Mariamu akikubali natumia utaratibu wa kwangu, atapata mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ndivyo Yesu alivyozaliwa, kuweka muhuri kwamba uzao sio tena wa kibinadamu, kwa sababu ule wa kibinadamu shetani alikuwa amesha hack kule ndani. Kila kinachozaliwa na mwanadamu kinakuwa kinatembea chini ya dhambi, chini ya mauti, lakini kila kinachozaliwa na Mungu kama vile Yesu alivyozaliwa, yani ambako sisi tunatumia mfano wake kubatizwa. Unapobatizwa unaingia kwenye utaratibu wa kuzaliwa bila baba. Maji ni ya dunia, sawa, ndio mama yako, lakini baba ni Mungu mwenyewe, kama vile ambavyo alikuwa baba wa Yesu ndani ya Mariamu. Ni utaratibu. Yohana Mbatizaji anajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni. Kwa mara ya kwanza mtu kujazwa Roho Mtakatifu ndani alikuwa ni Yohana. Na ndio maana unaona Biblia ikisema tangia wakati wa Yohana hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wao wenye nguvu wanauteka. Kwa sababu gani? Yohana ndo alikuwa mtu wa kwanza kujazwa Roho Mtakatifu, kama ulikuwa hujui. Watu wengine wote wamekaa na Roho Mtakatifu juu. Alikuwa anakuja kwa kazi maalum na kuondoka, lakini Yohana anajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni. Kwa sababu gani? Hey, my Lord, my God. Ule utaratibu wa kwanza umeharibika. Ghafla, ghafla hakuna kitu kinazaliwa mpaka Mungu yuko. Ni mpaka aweko hapo ndo kitu kizaliwe ambacho yeye anakitaka.